Meneja akaamua kunipokonya kibanda changu, akampa mtu mwingine kutokana na hali yangu nilokuwa nayo ya ujauzito kwaga inanisumbua. Nilikuwa na kijana ambaye tulikuwa tunasaidiana naye kazi. Huyo kijana aliamua kumpa hela ili aseme kwamba kile kibanda mimi nilikuwa nimepangishwa.
Uongozi uliokuwepo huu wa wafanyabiashara ndani ya soko la Machinga pamoja na usimamizi wanaosimamia hili soko upande wa serikali, huu unaohusika na jiji, mimi nasema moja kwa moja hapa ndio kiini cha kutafuna hili soko letu sisi. Mambo mengi yanakwama kwenye hili soko kwa sababu ya kujuana. Nasema hili kwa dhati na nitoa na ufafanuzi. Meneja huyu aliyekuja mara kwanza kabisa kaingia hapa na mkwala mzito, aliwakuta wa viongozi wa wafanyabiashara wanakaa ndani ya jengo la utawala, akawafukuza kwamba nyinyi ni wafanyabiashara, hampaswi kukaa humu ndani, ndio mkakae kwenye ofisi zenu mfanye biashara kama wafanyabiashara wengine.
Naomba kuuliza swali. Wakatisha ushuru wamekuja kukatisha ushuru. Je, wanaruhusiwa na wao kufanya biashara na kupewa vibanda? Na hivyo vibanda inasemekana vimenyang'anywa kwa watu.
Wakati uchunguzi huo unafanyika, hawa watu mwenyekiti na meneja wao wamesimamishwa mpaka uchunguzi utakapokamilika. Baada ya uchunguzi ndipo tutajua nini kinafuata. Kwa hiyo mkurugenzi, hilo fanyia kazi haraka. Kesho tu akabidhi vitu ili wasije wakatoka maofisini bila kukabidhi vitu vinavyotakiwa kukabidhi. Ndugu zangu machinga, mimi niwashukuru sana. Tutaendelea kushirikiana na nyie kwa sababu ni sehemu muhimu sana ya maendeleo ya mkoa wetu wa Dodoma. Kama ambavyo nimekuwa nikiahidi kila siku, tutakuwa tunakuja mara mbili kwa mwaka kufanya mikutano na nyie, na kama kutakuwa na changamoto kabla hatujaja, milango yetu iko wazi ili kuja kusikiliza mambo yanayojitokeza. Lakini niwahakikishie, mimi kama kiongozi wa mkoa wa Dodoma, mtahakikisha mnakaa na mnafanya biashara hapa Machinga kwa amani na utulivu, kwa sababu ndio dhamira.